Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacheni kushtuka. Praise God. Najua wengi wenu wamenyamaza kushindwa kumeendaje. Bwana asifiwe. Sasa mniambie amen kubwa. Bwana asifiwe. That's good. Naitwa Carol ama Mama Mwangi. Nimesimama hapa kwa niaba ya Mama Maina ama Mama Janet. Bwana asifiwe. Amepatikana na jambo la dharura, kaniambia nimshikilie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siko hapa kimakosa. Praise God. I'm happy to be here this morning na nashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Ubali huu nasema wacha niseme ni Mungu. Praise God. Hata kama mambo ni mengi, bado nina ushuhuda. Bwana asifiwe. Hata kama changamoto ni mingi, najua una ushuhuda. Bwana asifiwe. Nilikuwa natafakari kutoka niingie hapa, Mungu amenitendea nini? Bwana asifiwe. Nimekuwa chombo cha aina gani? Bwana asifiwe. Is there any value in me? Praise God. Na katika hii safari tunaenenda, nataka ujiulize, kutoka wakati uliokoka ama kutoka wakati uliingia katika hii madhabahu, kuna value umeongezewa or are you losing? Ama we unakuanga tu ukuje, ulipata church ndio uko hapa ndio uwe. Bwana asifiwe. Wacheni tusome neno, anajua tutabarikiwa. In the book of Romans kutoka verse 6 tuenende hadi 18. Martin, Romans 9 verse 6.
Katika kitabu cha Warumi 9 verse 6 to verse 9, na inasema hivi: si kana kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawawi wote wa Israeli walio wa uzao wa Israeli. 7 Wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahimu, bali katika Isaka wazao wako wataitwa. 8 Yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazao. 9 Kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakuja, na Sara atakuwa na mwana. 10 Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiishi kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. Kwa maana kabla hajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. 12 Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia. 14 Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha. 15 Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. 16 Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye, wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yaani Mungu. 17 Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba, nilikusimamisha kwa kusudi hili, ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu likatangazwe katika nchi. Basi kama ni hivyo, atakaye kumrehemu humrehemu, na atakaye kumfanya ngumu humfanya ngumu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God. Nilipokuwa nikisoma hili neno, Bwana asifiwe. Yaani wacha niseme Mama Maina alinitext jana usiku na akanipea neno. So alinipea Romans 9:14 and 15. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akanisaidia nikaanza pale juu. Juu nilikuwa nashindwa mimi nitasema nini. Bwana asifiwe.
Lakini nikajua ya kwamba sijaitwa juu ya kujitayarishanga huku mbele. Bwana asifiwe. Na nimepewa ujasiri, na nikiwa na Yesu ama nikiwa na Roho wa Mungu sifai kuogopa. Bwana asifiwe. Nilipokuwa nasoma hili neno, nimehimizika ndani yangu ati ya kwamba sio wote waliokuwa mabaki wa Waisraeli ni Waisraeli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio wote siku ya leo wako hapa ni mabaki ya kwamba ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Praise God. Ati ya kwamba alimchagua Ibrahimu, akaja kwa Isaka, Isaka akajaliwa watoto wawili. Bwana asifiwe. Lakini alimpenda mmoja. Bwana asifiwe. Na mwingine hakuwa na shughuli na yeye. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kusudi aliyokuwa nayo atimize. Bwana asifiwe. Na alikuwa anajua ya kwamba amemchagua, anaitwa nani? Yakobo, kwa sababu ya purpose yake. Bwana asifiwe. Siku ya leo nikuulize ya kwamba wewe umechaguliwa na Mungu ndio. Kwa sababu gani Mungu amekuchagua? Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani siku ya leo upo hai? Praise God. Ni sababu gani Mungu alikuitia siku ya leo uje hapa? Bwana asifiwe. Hapo chini anasema ya kwamba anawarehemu wenye anapenda. Praise God. Mimi nilijisikia huruma sana, nikajiuliza Mungu anahurumia mwenye anapenda. Juu hata hapo chini anasema sio kwa sababu ya venye unaweka effort, sio kwa nguvu zako, sio ati ya kwamba unajaribu sana. Akisikia huruma zake zitakufikia ni sawa, akisikia hata kuhurumia inakuwa ni hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikuulize siku ya leo, wewe ukijichunguza, Mungu anaweza kuhurumia? Bwana asifiwe. Tunaweza kuhurumiwa kuwa hai, lakini umehurumiwa kufikisha ujumbe wa Mungu? Umehurumiwa kwa sababu ya ile sababu wako nayo ndani yako? Bwana asifiwe. Tunaendelea, tunaona ya kwamba ati sio Farao alichaguliwa kwa sababu ya siku moja, moyo wake ukuwe mgumu, asubue wana wa Israeli, naye Mungu adhihirishe nguvu zake kumpitia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ni kweli siku ya leo tunasomanga mambo ya venye Firauni alikuwa, kwa sababu alitengwa kwa hiyo siku, na tusomange ukuu wa Mungu. Bwana asifiwe. Wewe yama mimi, ni nini hiyo Mungu anaweza jitukuza nayo kwangu? Bwana asifiwe. Mimi nitakuwa wa kusumbua kanisani ili utukufu wa Mungu umujie, ama nitakuwa kile chombo cha dhamana cha kutumika ndani ya Bwana? Bwana asifiwe. Sijui, chaguo ni lako. Hapa si kwa sababu ati shetani anakusumbua anafanya. Huyu ni Mungu. Anaweza kuchagua uwe msumbufu ili utukufu wake uonekane. Bwana asifiwe. Na anaweza kuchagua uwe chombo cha dhamana utukufu wake uonekane. Bwana asifiwe. Lakini hizi mbili ni tofauti. Praise God. Juu hatuoni kile, hakuna thawabu ama dhamana Firauni alipewa. Bwana asifiwe. Alipewa tu majozi peke yake. Jeshi lake ndio hilo likaangamia lote. Pale Misri waliwachwa bila wafanyakazi. Bwana asifiwe. Lakini utukufu wa Mungu ukikufikia, lazima uwe na mazao ndani yako. Praise God. Kwa hivyo siku ya leo nataka ujiulize, nami nijiulize ya kwamba niko na nimechaguliwa na Mungu, ndio nifikishiwe neema yake. Kwa sababu gani? Nimletee utukufu ama nikuwe msumbufu ajiletee utukufu? Bwana asifiwe. Sijui kama hapo umeelewa. Bwana asifiwe. Ni Mungu ajiletee utukufu na wewe, ama ni ukuwe msumbufu ajitukuze? Praise God. Tukiangalia mtu kama, nilikuwa nafikiria mambo ya Nebukadnezar. Alitukuzwa vizuri sana na Mungu na akawa mfalme, lakini ikafika mahali akajitukuza. Bwana asifiwe. Tunajua hiyo historia venye ilienda, alilishwa hadi nyasi. Bwana asifiwe. Lakini juu neema za Mungu na huruma ilimfikia, alirudishwa uongozini. Praise God. Lakini wakati huo akiwa amenyenyekeshwa. Bwana asifiwe. Si ni vizuri tujifundishe kunyenyekea, tuwe vitu vya dhamana. Bwana asifiwe. Tuache kuwa wasumbufu ati tunyenyekeshwe. Praise God. Haijalishi uko wapi, haijalishi unapitia nini, lakini tujifundishe kunyenyekea, naye Mungu atutukuze. Bwana asifiwe. Angalia mtu kama Mordekai, alisikia ya kwamba mfalme anapangiwa kuuawa, lakini hakujali ama kwamba atapewa kitu, atapewa reward. Bwana asifiwe. Lakini usiku moja adui yake anampangia maovu Mordekai, Hamani. Bwana asifiwe. Na anapanga venye ataenda kuambia nani? Mfalme kuhusu Mordekai na Wayahudi. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anafanya mfalme akose usingizi. Akaitisha kile kitabu kilichoandikwa mema ya wenye walimfanyia mfalme. Praise God. Na alifanyiwa nini? Hiyo siku tu Hamani akija, naye mfalme ndio alikuwa anasomewa kile kitabu. Bwana asifiwe. Na akauliza, ni nani ako nje? Praise God. Ikasemekana ni Hamani. Alikuja sasa akamsomea. Mtu akifanyiwa mfalme vema anafanyiwa nini? Alijiona ni yeye tu. Praise God. Na akajitukuza, akatukuza venye anaweza penda afanyiwe. Akaambiwa hivyo hivyo tu, na usipunguze hata moja, ifanyiwe Mordekai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukipata neema mbele za Bwana, hakuna mahali huwezi enda. Bwana asifiwe. Haijalishi utapangiwa nini. Ni vizuri tupate neema ya kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Lakini si tupate neema ya Mungu tutende maovu mbele za Bwana ati ndio Mungu ajitukuze. Bwana asifiwe. Tunafaa tumtukuze Mungu. Praise God. Lakini sio ajitukuze kwa maovu yetu. Bwana asifiwe. Sio atukaushe mioyo ati anafanya kitu unaona wewe mwenyewe, unaona na macho yako Mungu anajitukuza na wewe unakuwa shahidi. Bwana asifiwe. Na amekutia hiyo nguvu ya kumletea utukufu. Bwana asifiwe. Barikiweni sana. Alikuwa amenipa hata uhuru ya kusema next. So si watoto wetu watuhubirie on Sunday. Sunday school kuna ibada.
Haya.